Kutana na Tabibu Mokiwa kutoka Kucha Traditional Clinic tunaotibu magonjwa kwa kutumia dawa zinazotokana na mimea asili. Tunakuletea dawa iitwayo Mviru. Ni dawa ya mmea asili ambayo inasaidia matibabu ya matatizo ya uzazi kwa wanawake, tatizo la bawasili ya ndani na nje, pamoja na matatizo ya miguu kuwaka moto, kuvimba na kufa ganzi. Pia tunakuletea dawa iitwayo Mkambi. Hii ni dawa inayosaidia kutibu matatizo ya nguvu kwa kina baba, tatizo la tezi dume na tatizo la kisukari. Huduma hii tunatuma mikoa yote na nchi jirani kwa uaminifu mkubwa. Tabibu Mokiwa anapatikana Kucha Traditional Clinic iliyopo Mwananyamala karibu na sheli ya Oryx. Uliza ofisi ya CCM kwa Kopa, utaona ofisi imeandikwa Kucha Traditional Clinic. Piga simu sasa kwa namba 0782933223 na 0712512023. Dawa hizi zimesajiliwa na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala. Afya yako ni jukumu letu, nyote mnakaribishwa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mtazamaji wa Channel 10, kwa mara nyingine tena nikualike kushiriki nasi ama kuwa nasi kwenye kipindi cha Ulimwengu wa Kiislamu. Ni kipindi ambacho kujia siku na saa kama hii ya leo. Ni kipindi ambacho kuletea mashaikh ama wataalamu wa masuala mbalimbali hapa duniani, lakini yakishikamana na dini na zaidi na dunia, ili kutukumbusha au kutuelimisha kile ambacho kilitupita kando. Wajibu wangu ni kuletea watu aina hiyo, na leo tunaye kompyuta Sheikh Hassanali. Sheikh Hassanali yeye kwa namna alivyo papo kwa hapo, basi wapenzi wake, watazamaji wake, wafuasi wake, marafiki zake wamempa jina kompyuta, na kama ambavyo utakubaliana nami kwamba ni kompyuta, ungana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Ni Sheikh Hassanali Ramadhani Hobe akitokea kwenye moja ya zawia zake hapa nchini. Anazo zawia ambazo amezipa jina Thamaratul Janna. Kazi yangu kubwa ni kukualika. Mimi ni Isa Mkalinga na kualika uwe nami mwanzo hadi mwisho. Na leo kama ambavyo tunafahamu, tumo ndani ya mwezi ambao amezaliwa kwao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Rabiul Awwal au mfungo sita. Na kwa sababu hiyo basi, kwa vyovyote vile mazungumzo yetu yatashikamana na namna ambavyo tutamsoma kiongozi huyu wa umma. Kwa nini tusimsome wakati huyu ndiye aliyekuja kutuondoa kwenye giza la ujahil? Furaha tulionayo ni kuona tunamzungumza yule ambaye ametuletea ustaarabu na maisha haya tunayokwenda nayo. Sheikh Hassanali, karibu sana.
Naam. Asante.
Karibu sana kwa mara nyingine kwenye studio za Channel 10.
Naam.
Leo tunamzungumza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Kwa kweli watu wana hamu sana, lakini moja katika vipindi vyako vya nyuma yuko mtu mmoja aliwahi kuniuliza swali. Leo nitakuuliza, lakini tuzungumze mada ya leo, ila ile mada haihusiani na mada ya leo.
Naam.
Kwa sababu alisema bwana, swali langu hili lazima ajibu Sheikh Hassanali, basi nitakuuliza mwisho. Mtazamaji, endelea kusikiliza, kutazama mpaka mwisho. Uliniuliza jambo kakaangu ndugu Adinani Mpyagila, diwani wa kata ya Mbondo katika halmashauri ya Nachingwea, nani mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya hiyo? Swali lako leo nitalijibu. Endelea kutazama kipindi hiki, fuatilia mpaka mwisho, nitajibu swali lako kwa Sheikh Hassanali. Karibu sana.
Naam.
Karibu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Athna ala ibadihi as-sadiqin wajazahum bisidqihim jannatin na'im. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah alqailu wa man asdaq min Allah qila. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyyuhu min khalqihi wa habibuhu alqail as-sidqu tuma'ninatun wal kadhibu ribatun. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا من نور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم.
آمين.
وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
آمين.
مستمعون الكرام، اليوم بفضل الله سبحانه وتعالى اجتمعنا في هذا المكان وفي هذه الملتقى نتكلم عن نبذة Mima yataallaqu an maulidi al-Habib al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukusanya hapa kwa ajili ya kukumbushana yale ambayo kama binadamu tunayasahau katika mambo ya msingi, nayo ni mambo yanayohusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Imamu al-Busiri katika wanaozuoni wakubwa wa Masri, alisema katika mazazi ya Mtume
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
akasema, abana mauliduhu an tibi unsurihi ya tiba mubtada'in minhu wa mukhtatami, ulidhihirisha uzazi wake Mtume au muda aliyozaliwa Mtume au sehemu aliyozaliwa Mtume.
Mm. Mm. Naam. Mm.
Tunapozungumzia maulidi kuna maana tatu: ni muda aliyozaliwa Mtume au sehemu aliyozaliwa Mtume au kule kuzaliwa kwenyewe Mtume Muhammad.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ule uzazi wa Mtume, tuna tafsiri hii ya kwanza, ulidhihirisha uzazi wa Mtume antibi unsurihi, wema wa asili yake,
Mm. Mm. Mm.
kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama mwenyewe anasema kharajtu min nikahin walam akhruju min sifah, mimi nimezaliwa ndani ya ndoa, sikuzaliwa nje ya ndoa.
Alayhi wasallam. Mm. Mm. Nje ya ndoa, naam.
Kwanza huyu ndio Mtume Muhammad, na ni vizuri sana kila mmoja akajiuliza na kujua asili yake.
Naam. Mm.
Makosa tuliyokuwa nayo tunalaumiana, mbona huyu yuko hivi na kafanya hivi?
Mm. Mm.
Tatizo lipo kwenye asili.
Asili.
Sasa mtume wetu Muhammad leo tutamueleza kwanza asili yake ni nzuri ndani ya ndoa.
Mm. Mm.
Na huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama uzazi wake
Sawa. Mm.
ni neema kwa ulimwengu wote, ni neema kwa viumbe wote.
Mm.
Ukisoma katika Surati Al-Anbiya 107 utakuta Mungu mwenyewe anazungumza baada audhu billahi minash shaitani rajim, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kamwe sikukutuma wewe Mtume Muhammad ila nimekutuma uwe kwa ajili ni rehma kwa viumbe wote. Manake mtume ni neema, uzazi wa mtume ni neema kwetu sisi kwa mujibu wa Qur'an.
Mm. Naam. Mm. Naam.
Lakini ukisoma katika hadithi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama mwenyewe anasema innama ana rahmatun muhdatun, si vinginevyo mimi ni rehma iliyotolewa zawadi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Naam.
Mtume Muhammad.
Naam.
Kwa hivyo tunapozungumzia mazazi ya mtume tuelewe kwanza mtume ni neema katika viumbe wote, na atakayemshika mtume lazima afaulu.
Mm. Mm.
Ma samani dahru daiman wastajartu bihi illa waniltu jiwaran minhu lam yudhami,
Mm. Mm.
hazikunikusudia zama kwa ubaya, kwa dhulma, lakini nikataka ulinzi kwa Mwenyezi Mungu kupitia Mtume Muhammad, ili anapata ulinzi ambao haudharauliki.
Mm.
Huyu ndio Mtume Muhammad.
Mm. Mm. Mm.
Wengi tunahangaika kwamba kuweka mazindiko ya nyumba na mambo mengi, lakini Mtume Muhammad anatosha.
Mm. Mm.
Kama utamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nilinde kwa baraka ya Mtume Muhammad, basi Mwenyezi Mungu anakulinda.
Mm. Ala. Ala.
Naam,
Lakini si lazima uwe na moyo, uwe imani.
ndo tunazungumzia sasa.
Eh.
Imani ni kitu kikubwa sana, lakini leo twende katika surati Yunus aya 58.
Naam. Mm.
Mtume ni rehma kwa mujibu wa aya, lakini pia mwenyewe mtume anasema yeye ni rehma.
Naam. Naam. Mm.
Katika surati Yunus aya 58 Mwenyezi Mungu anasema tena, qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairu mimma yajma'un.
Mm. Mm.
Waambie Mtume Muhammad kwa fadhili ya Mwenyezi Mungu ambaye ni ilmu kama alivyosema Imam Suyuti, wa birahmatihi, na kwa rehema ya Mwenyezi Mungu ambaye ni Mtume Muhammad, falyafrahu, basi Waislamu wafurahike.
Mm. Mm.
Si nimeeleweka vizuri hapo?
Vizuri sana.
Kwa hivyo tunaposema kuazimisha mazazi ya mtume, tunafata amri ya Mungu, falyafrahu, wafurahike, huwa khairu mimma yajma'un.
Mm. Faliyafrahu, wafurahike. Mm. Leo tukipita katika maeneo mengi ya jiji la Dar es Salaam hapa utakuta vile vitambaa vya kijani.
Naam, naam, Ile ni furaha.
Watu wanajiandaa na furaha.
Naam, ni aya hii falyafrahu.
Mashaallah.
Hii imekuja falyafrahu, maana yake Mungu katuachia tufurahike tunavyotaka sisi, muda wa kuwa tusitoke nje ya sheria za Kiislamu.
Naam.
Na ndio maana
Kwa hiyo kupikwa mpunga watu wakala ni moja ya furaha, hakuna shida.
naam, hakuna tatizo. Na ndio maana katika kaswida za Kiswahili zimeimbwa kuwaamsha wapenzi wa Mtume Muhammad, nyoyo zimefurahika kwa kuzaliwa nabia, ulimwengu unacheka kwa nuru kutuenea, nyoyo zimefurahika.
Sallallahu alaihi wasallam. Oho. Oho. Furahika.
Sallu ala nabi. Huyu ndio Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim. Allahu akbar. Allah, kumbe hata kwenye huna pia upo.
Nipo shekhe, utakosekana vipi huko?
Ala. Kompyuta hata huna ipo.
Naam, zipo shekhe.
Aya.
Hawa ni katika mashairi, yani washairi wa Kiafrika wametuimbia kwa Kiswahili.
Naam. Wa Kitanzania, wa Kiswahili. Naam.
Lakini tukirudi katika nchi ya Masri, kuna Ahmad Shauqi Amiru Shuara ambaye ni katika washairi wa mwisho mwisho, alipatikana mwaka 1285 Hijiria, ndo alizaliwa katika nchi ya Misri.
1200. Ya Misri.
Naye alisema maneno maarufu sana yanaimbwa, ulida alhuda falkainatu diyau wa famu zamani tabassumun wa thanau
Oh. Yeah. Oh.
والروح والملأ الملائك حوله للدين والدنيا به بشراء والعرش يزهو والحظيرة تزدهي والمنتهى والسدرة العصماء يا خير من جاء الوجود تحية من مرسلين إلى الهدى بك جاء.
Oh. Eh. Eh.
صلوا على النبي.
Ah, Allahumma salli rastio.
Naam, huyo ni Mtume Muhammad.
Rastio. Allah akbar.
Shekhe, hii wakisoma wenyewe wa Dar es Salaam utaenda kutunza.
Eh. Eh.
Anasifiwa Mtume Muhammad, yani ulida alhuda, umezaliwa uongofu, falkainatu dhiyau, viumbe vyote vimekuwa na nuru kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kama eh. Allah akbar. Allah akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa huyu ndio Mtume Muhammad, lakini leo tutaangalia wapi tumejikwaa, wapi
Tumejikwaa.
ikiwa mtume ni furaha, ni neema, Waislamu baadhi yetu tumefeli wapi?
Na umesema ukiwa na mtume hakuna kufeli,
Hakuna kufeli sehemu moja, naam, tunaonekana.
lakini tunaonekana.
Sasa leo tutaangalia katika sifa za mtume. Kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Herakli Adhib ar-Rum. Huyu alikuwa ni mfalme zama za mtume. Mtume akamwandikia barua ya kutaka asilimu. Yule mfalme alikuwa na akili sana.
Alikuwa mfalme wa maeneo gani?
Alipo wa Roma, alipoisoma ile barua akamuita Abu Sufyan ambaye kabla ya kusilimu hakutaka kuchana barua kama wengine wafalme, kataka kujua huyu Muhammad ni nani kabla ya kusema haya ya Mungu, yeye ni nani?
Wa Roma. Sawa sawa sawa.
Akamwambia, saaltuka madha yaamurukum, nimekuuliza wewe Abu Sufyan, huyo Muhammad anakuamrisha nini? Fazaamta annahu yaamuru bis-salah, ukanambia anaamrisha kuswali, wasidq, na kusema kweli, walwafai bilahdi, na anaamrisha watu kutekeleza ahadi. Fahadhi sifatu nabii, hizi ni sifa za mtume. Asiyekuwa Muislamu katoa ushuhuda kwamba huyu ni mtume wa Mungu. Kwa nini? Si kwa sababu ya sifa. Katika hizo sifa tuguse sifa moja, as-sidq,
Kweli.
ukweli. Ukisoma katika surati Tauba 119, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa kunu ma'as sadiqin, wala ambao mmeamini mcheni Allah mtukufu, kisha wakunu ma'as sadiqin, kuweni pamoja na wale wa kweli.
Yaqeen.
Sheikh Isa Mkalinga katika aya 600,666 hakuna aya Mungu kasema wakunu ma'al musallin wala wakunu ma'as saimin.
Labbaika sayyid.
Aya moja tu Wakunu ma'as-sadiqina, kuweni ni pamoja na watu wa kweli.
Kweli.
Huu ukweli una nini? Lakini Mungu alipotaka kuwasifu baadhi ya mitume yake, kusifiana ni jambo la kawaida. Lakini tuangalie Mungu alipotaka kumsifu Nabiullah Ibrahim, alipomsifu. Soma katika surati Maryam aya ya 41. Allah anasema wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya. Wakumbushe Mtume Muhammad katika hii Qur'ani kisa cha Ibrahim. Innahu kana, hakika yeye Ibrahim alikuwa siddiqan, msema kweli mno, nabia, hali ya kuwa mtume.
Kweli.
Kwa nini Mungu katanguliza ukweli kabla ya utume? Tujiulize vizuri hapo. Hajasema nabiyan siddiqa, akasema siddiqan nabiyya, kuonyesha maana yake kwamba utume pasina ya ukweli hauna faida.
Naam. Hamna kitu.
Na sisi tunatakiwa sasa, ndio Qur'ani, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam.
Ya.
Inatakiwa tunapotaka kusifiana kwenye shughuli zetu kwamba leo alhamdulillah tunaye shekhe,
Tutolee mfano Sheikh Kasim Mtwanga.
tunaye Sheikh Kasim au tunaye Hasanali. Sasa kabla ya shekhe tuseme tunaye mkweli Sheikh Hasanali, litangulie, ndio Qur'ani imesema hivyo, kwa sababu Mtume anasema la hasaba ka husnul khuluq, hakuna cheo kikubwa kama tabia nzuri.
Neno kweli litangulie.
Lakini Sheikh Isa Mkalinga ukianza kunisifu, tunaye Sheikh Al-Alim Al-Allama Al-Bahr Al-Hirrir Al-Haji si nani fulani, baadaye wanaomjua wanasema huyu majina yote haya mbona yeye ni muongo?
Fadilatu, Sheikh Samahatu. Ukweli hamna.
Jamii inayomjua ni muongo. Qur'ani inatutaka tusifiane kwa sifa ya ukweli.
Ya ukweli.
Na ukisoma katika aya hiyo Surat al-Maryam aya 44, Mungu alipomsifu Nabiullah Ismail ambaye ndo Mtume Muhammad anatokana na kizazi hiko, alimwambia wadhkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Nabiullah Ismail alikuwa ni mkweli wa ahadi. Mimi na wewe ndugu yangu katika imani, mara ngapi tumeahidi hatujatimiza? Uislamu wetu hautakuwa na maana. Uislamu una maana, lakini wewe ukiwa muongo utakachokisema mtu anaangalia wewe ni nani.
Kwa hiyo maana yake fungamano la mtu kuwa sawa sawa ni ukweli.
Ukweli kwa mujibu wa aya, maana hakuna aya dhaifu, hizo ni aya.
Ndio.
Lakini alipotaka kumsifu Nabiullah Idrisa, wadhkur fil kitabi Idrisa innahu kana siddiqan nabiyya, karudia tena siddiqa ni msema kweli mno, nabii.
Sidiqan.
Mtume Muhammad huyo ambaye watu tunashereheka naye, kwa mara ya kwanza iliposhuka aya ya 93 surati An-Nahl, wa'mur fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin. Iliposhuka aya hii, Mungu anaambia Mtume Muhammad, weka wazi yale ambayo unaamrishwa, achana na wale watu washirikina. Mtume alikusanya watu wake wa Maka, maarufu katika sira. Alipokusanya hajawaambia la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, hajasema hivyo, kawauliza hal tusaddiquna fima ukhbirukum bi, je, mtaniamini yale ambayo nitakupeni habari? Faqalu jami'uhum jami'an, wakasema wote naam, ma jarrabna alayka kadhban mundu nashatika ila al'an, hatujazoea kwako uongo toka unakuwa mpaka hivi sasa. Kwanza Mtume katanguliza yeye ni mkweli, wakakiri kwamba wewe ni mkweli, ndo akawaambia anqidhu anfusakum inni nadhirun lakum baina yaday adhabillahi shadid, ziokoeni nafsi zenu na moto wa Mwenyezi Mungu, mimi ni mkhofishaji kwenu. Si unanielewa Sheikh Isa Mkalinga?
Vizuri sana, vizuri sana.
Sasa ukweli tunaozungumzia wa huwa fil aqwali wal af'al ala haddi sawa.
Wala faal.
Ukweli upo katika maneno na vitendo, sio kama wengi tunavyojua labda ukweli ni kwenye mazungumzo, kwenye matendo pia.
Na vitendo.
Ukweli katika maneno ni vipi? Istiwa'u lisani ala al-aqwal bi an yakuna kalamu al-insani muwafiqan lilwaqi min ghairi tahrif wala taghyir. Mtu kuwa mkweli wa maneno ni yale maneno yako yawe unachokizungumza ni sahihi, kwamba mimi nimekuja leo au huu mchele ni wa leo au ni wa umetoka Mbeya, huu umetoka Mbeya kweli. Na ukweli katika matendo huwa mutabaqatul af'al li awamirillah wa awamiri nabii, ni yale matendo tunayoyafanya yaendane na maamrisho ya Mwenyezi Mungu na yale na maamrisho ya Mtume Muhammad. Sheikh Isa Mkalinga, kuna maneno yanatumika kwamba Fata maneno yangu usifate matendo yangu.
Naam. Vitendo vyako.
Huyu ni muongo. Mtu ambaye atakuwa ni mzuri wa kuzungumza maneno tunaona kama ni ya kweli, lakini matendo yake anayoyafanya yanatofautiana, huyu bado ni muongo.
Yanatofautiana. Sheikh Hassan Ali, hapa napata kitu cha kukuuliza na nikuuliza hapa, manabii hawa wote hawa walikuwa na sifa ya ukweli, na nyinyi wanachuoni, nyinyi kuna lugha moja inasemwa wanawachuoni ni warithi
Naam. Naam. Al-ulama warathatul anbiya.
warathatul anbiya.
Naam.
Mashallah.
Naam.
Maana yake moja katika sifa kongwe ambayo mwanachuoni anatakiwa kuwa nayo ni ukweli.
Naam. Naam. Hadha huwa. Sahih.
Ukweli.
Sahih.
Je, tunajipamba na hiyo sifa?
Naam, na ndio maana nimechagua mada hii ili na tusiogope kurudi kwa Allah.
Tunaona
Allah atatupokea. Wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Wengi tumefeli hapo. Yaani mtu hawezi kupata daraja kwa Mwenyezi Mungu pasina ya kuwa mkweli. Kabla hujatusomea aya na hadithi na kila kitu, kwanza wewe ni nani? Ni mkweli? Kwa sababu mtume alikuwa ni mkweli. Na huu ukweli uko aina nne.
Ukweli uko wa aina nne.
Aina nne. Nimalize hiyo.
Tuendelee, aina nne.
Aina nne. Kwanza kuna asidqu ma Allah. Kuna mtu kuwa mkweli na Mungu. Ni vipi? Wayakunu dhalika bimtithali awamirihi wajtinabu nawahihi wa ikhlasu dinillah. Ni mtu kufata maamrisho ya Mungu yote na kuacha makatazo yote na kufanya hayo yote kwa ajili ya Mungu. Utekeleze amri kwa ajili ya Mungu na uache dhambi kwa ajili ya Mungu. Sasa hapa hii nukta ndio tunapoanza kudondoka. Tunataka tuwe wa kweli kwa watu, kati yako wewe na Mungu si mkweli. Riba tunakula, tunafanya zinaa, lakini unataka jamii ikihukumia kwamba wewe ni mtu mwema, wakati wewe mwenyewe binafsi na Mungu si mkweli.
Uko sawa sawa.
Si nimeeleza vizuri hapo?
Kwamba mimi nimeshakuelewa kwamba ndio inakuja ile falyanzuru linsanu ala nafsihi, kwamba wewe unataka uwadanganye watu na una pretend tabia njema wewe ni lakini wewe ukikaa na Mungu wako mkoje?
Nafsi basira. La. La. Wewe na Mungu vipi? Na kuwa na Mungu kama nilivyosema ni vitu vingapi? Vitatu.
Vitatu.
Ufate amri zote za Mwenyezi Mungu kwa ajili yake, na uache makatazo yote kwa ajili yake, na ufanye mambo yote hayo kwa ajili ya Mungu. Tukiweza kujipamba na hii sifa, tunaenda sifa ya pili. Nini daraja ya pili? As-sidqu ma'an nabii. Kuwa mkweli na mtume. Kuwa mkweli na mtume bimtithali, yani ni kufata mwenendo wake mtume na kutanguliza mapenzi yake kuliko mapenzi ya viumbe wote, kama mwenyewe alivyosema, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Hawezi kuwa muumini wa kweli mmoja wenu mpaka iwe mimi mtume napendeza zaidi kuliko baba yake na mama yake na watoto wake na watu wote. Ulizungumzia habari ya imani hapa.
Ndio.
Sasa imani mtume anayoijua ni ile ambayo kwanza mtume kuliko nafsi yako, kuliko mali yako na watoto wako na kila kitu. Daraja ngapi?
Subhanallah. Ya pili.
Je, tungekuwa na sifa hiyo tungelalamika Waislamu?
Allahu
Kwanza mtume kabla ya nafsi yako.
Kila kitu.
Naam.
Kuna watu wanaopenda wake zao bwana, akamwambia mimi nakupenda kuliko chochote duniani.
Bado huyo hajawa muumini.
Maanake hata mama yake amemsahau.
Na ndio maana mke wake anaweza akavaa nguo sizo akashindwa kumwambia sitaki na akakasirika sababu anampenda. Lakini kama anampenda mtume itakuwa ni ugomvi mkubwa. Leo hujaswali hapatolalika wala hapatolika hapa. Lakini wengi mke anaweza akavaa nguo sizo na akafanya kosa, lakini ukaamrisha watu wengine, lakini familia yako huwezi kuiamrisha kwa sababu unampenda. Hatumpendi Mtume Muhammad. Hiyo daraja ngapi?
Daraja ya pili.
Ya pili.
Ngoja sasa, ngoja sasa.
Naam.
Tunataka tuende kupumzika.
Naam.
Mtazamaji, leo tunazungumzia kuzaliwa kwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kama ambavyo tunafahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha mambo mengi, lakini mambo muhimu ya kuanzia ambayo Mtume akatutaka tuwe nayo ni suala la ukweli.
Sallallahu alaihi
Kwa hiyo hapa Sheikh Hassan Ali leo amechagua katika kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatupitisha kwenye ukweli. Tukiwa wa kweli tutafanikiwa, tutafaulu kila engo. Haya basi, wacha tupate mapumziko. Kipindi chetu hiki kinadhaminiwa na Dr. Mukiwa, Tabibu Mukiwa. Huyu yuko maeneo ya Mwananyamala kwa Kopa CCM, na kliniki yake inaitwa Kucha Traditional Clinic. Huyu ndiye aliyebeba dhamana ya kipindi chetu. Hebu tumpe nafasi na yeye Atuelekeze, atuelezee madawa ambayo tunaweza kuyapata yatatusaidia tutakapokuwa kwenye kituo chake cha Kucha Traditional Clinic pale Mwananyamala. Baada ya kupata mapumziko hayo na tangazo hilo la mdhamini huyu, tutaendelea na mada yetu ya ukweli katika mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kutana na Tabibu Mokiwa kutoka Kucha Traditional Clinic tunaotibu magonjwa kwa kutumia dawa zinazotokana na mimea asili. Tunakuletea dawa iitwayo Mviru. Ni dawa ya mmea asili ambayo inasaidia matibabu ya matatizo ya uzazi kwa wanawake, tatizo la bawasili ya ndani na nje, pamoja na matatizo ya miguu kuwaka moto, kuvimba na kufa ganzi. Pia tunakuletea dawa iitwayo Mkambi. Hii ni dawa inayosaidia kutibu matatizo ya nguvu kwa kina baba, tatizo la tezi dume na tatizo la kisukari. Huduma hii tunatuma mikoa yote na nchi jirani kwa uaminifu mkubwa. Tabibu Mokiwa anapatikana Kucha Traditional Clinic iliyopo Mwananyamala karibu na Sheli ya Oryx. Uliza ofisi ya CCM kwa Kopa, utaona ofisi imeandikwa Kucha Traditional Clinic. Piga simu sasa kwa namba 0782933223 na 0712512023. Dawa hizi zimesajiliwa na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala. Afya yako ni jukumu letu, nyote mnakaribishwa.
Ahlan wa sahlan wa marhaba, mtazamaji, tumetoka kumsikiliza Tabibu Mokiwa na Kucha Traditional Clinic. Tunasumbuliwa sana baada ya wataalamu wanatuambia baada ya miaka 40 kila mwanamume anakuwa na kitu kinachoitwa tezi dume. Ile inakuwa haijitokezi tu, lakini utakapokwenda kwa Tabibu Mokiwa kama ambavyo umeona hapo, utakwenda kupata maelekezo mazuri ya namna ya kujikinga au kujitibia na tezi dume, kisukari, lakini pia masuala ya uzazi wa mpango kwa kina mama. Nenda kwa Dr. Mokiwa pale utapata faida kubwa kabisa kwenye swala la afya yako. Ama hapa studioni sisi tunarudi na kuendelea kwenye mada ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na leo tukiangazia moja katika sifa kubwa alizokuwa amejipamba nazo, nayo ni sifa ya ukweli.
Sallallahu. Naam.
Kabla tujaenda mapumziko, tuliangalia daraja nne za ukweli.
Naam.
Daraja la kwanza la Mungu, daraja la pili la Mtume. Nafikiri tulisimama hapo, tuendelee.
Naam, naam, naam. Naam. Daraja hii.
Inawezekana yuko mtu ndo ameingia sasa hivi, pita kwa haraka haraka zile mbili, alafu ya tatu ndo utakaa.
Naam. Naam. Daraja ya kwanza ni kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu, kuwa mkweli na Mungu kwa kufata maamrisho na kuacha makatazo na kuyaacha hayo na kuyafata hayo kwa ajili ya Allah.
Tayib.
Lakini daraja ya pili ni kuwa mkweli na Mtume Muhammad, ni kufata mwenendo wake na kutanguliza mapenzi yake Mtume kuliko nafsi yako na familia yako na watu wote dunia nzima.
Naam, sallallahu alaihi wasallam.
Nadhani kama tunaenda sawa, kama utamtanguliza Mtume katika nafsi yako kuliko chochote, ile wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin ndio unaipata.
Hapa bwana, hapa kabla tujaenda kwenye ile ya tatu, na ndio maana tulikata kabla ya kupumzika kwenye ile ya pili.
Naam.
Hivi hakikia watu wanampenda kweli Mtume?
Na ndio maana kwenye jawabu lako.
Maanake kuna kupretend kwa maana ya yani kudanganya danganya hivi, yani kujiwekaweka tu kwamba huyu aonekana anampenda Mtume.
Naam, naam. Naam. Naam, naam, naam.
Kweli mtu yuko moyoni, Mtume yuko moyoni.
Hadithi sahihi, jawabu lako Mtume anajibu, la yu'minu ahadukum, hawezi kuwa mu'min wa kweli mmoja wenu, hata yakuna hawahu tab'an lima jitu bi, mpaka yawe mapenzi ya nafsi yake yanafuata niliyokuja nayo mimi Mtume Muhammad. Kipimo hiko hapo. Sasa wengi tunapenda maasi, Mtume akaja na maasi.
Nasema haya, yuko mtu maarufu mashuhuri, watu wanamjua kabisa kabisa, yani ukimsema hapa kwa jina fulani, unasema huyu bwana huyu kipenzi cha Mtume, anampenda Mtume, analia.
Naam. Naam. Naam, naam. Naam, naam.
Wako watu walitamani kufika kwake, lakini walivyokwenda kabla hajamfikia yeye, kuna vijana wako wanaomlinda, sio wanamlinda, utaratibu, nidhamu wameiwekea.
Naam, naam.
Ikapelekwa ripoti kule kwamba bwana mkubwa, kuna vijana wametoka madrasa fulani wanataka kuone, bila kutaja shida inayowapeleka pale. Kaambia sina appointment nao, waambie leo siwezi kuona nao. Shehe, Ndio Mtume alikuwa anaishi hivyo, ndio mpenzi wa Mtume huyo, kukutana naye mpaka miadi.
Naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi maarufu, Mtume alikuwa ni sahalul khuluq, mwepesi wa tabia. Anaweza Mtume kukaa akiitwa, alikuwa anakutana na mtu na imekuja hadithi, bibi ana shida na Mtume. Mtume akamwambia tafuta sehemu, akakaa njiani akamsikiliza njiani.
Njiani.
Ndio maana nasema hivi, hadithi ya Mtume, kama kweli tunampenda Mtume, tufuate ile aliyokuja nayo, na hatujachelewa bado.
Allah Akbar.
Tunachotakiwa ni kila mmoja aangalie wapi ameteleza, arudi katika mstari, ndio itakuwa tunaadhimisha mazazi ya Mtume.
Naam.
Na ndio maana unaweza ukakuta wengi tunaosoma maulidi, sio wote, baadhi yetu hatuswali alfajiri ile siku ya maulidi.
Ile siku ya Maulidi hakuna swala.
Na mtu kaghani vizuri, kasoma mlango, tena akisoma mlango Sheikh utafikiri huyu kamuota Mtume jana, lakini kumbe hana mapenzi na Mtume Muhammad, hamfuati. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah.
Fattabi'un. Naam.
Sharti ya kumpenda Mungu kwanza kumfuata Mtume, na sharti ya sisi kumpenda Mungu ni kumfuata Mtume Muhammad. Daraja ya tatu.
Ngoja swali.
Naam.
Unaweza ukampenda Mtume ukawa hauendi kwenye visomo vya Maulidi?
Naam. Kwenda kwenye maulidi ni kuadhimisha. Yale sio mapenzi. Unaenda kuadhimisha mazazi ya Mtume. Tumeelewana? Ni jambo zuri.
Vizuri. Naam.
Waman yu'azzimu sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Lakini kumpenda Mtume ni kufata maamrisho yake na kuacha makatazo yake. Inawezekana naenda mimi kwenye maulidi lakini na shida na ubwabwa. Yaani mapenzi yangu kwenye ubwabwa, au mapenzi yangu ni kaswida.
Ni kwenye ubwabwa.
Ikiimbwa mimi ile sika au kitu gani nasikia raha, natunza.
Unaona raha kabisa.
Kumbe wewe mapenzi yako ni ile sauti, sio Mtume Muhammad.
Ni ile kaswida, sio Mtume Muhammad.
Ni vitu vile tofauti.
Naam.
Hatukatazi watu kuimba, tunazungumzia kumpenda Mtume ni kupi. Kasema mwenyewe ni kufata aliyo mapenzi yako ya nafsi.
Wewe unasoma maulidi miaka yote, shughuli kubwa nini, lakini mchoyo.
Naam. Mchoyo. Sasa Mtume hakuwa hivyo.
Tuendelee shekhe. Daraja ya tatu.
Daraja ya tatu, as-sidqu ma'a nafsi, ni mtu kuwa mkweli na nafsi yake. Biilzamiha salih al-amali wal-qawl, kuilazimisha nafsi yako sasa kufanya maneno, mambo ya haki na kusema ya kweli wewe mwenyewe nafsi yako. Huwezi kuwa mkweli wa nafsi yako kama hujawa mkweli na Mungu na Mtume. Yaani wewe mwenyewe nafsi yako ukawa ni mkweli wa maneno na matendo.
Naam.
Yaani jamii pale unapoishi hakuna hata mmoja, Sheikh Isa Mkalinga, mwanamke leo akakusanyia asema huyu kashawahi kunitongoza kwa ajili ya kuzini. Hakuna. Wewe ndio shekhe sasa. Lakini sisi tulivyo, msije mkaamini tunavyozungumza kwamba sisi ni mashekhe. Hapa tunazungumza mpaka huko ushahidi wanao huko tunapoishi ni kweli. Maana hapo ndio tumekwisha mashehe wengi hapo. Hapo kwenye mambo ya wanawake hapo. Hapo ni kweli mahala tunapoishi wake za watu, watoto watu wamesalimika hapo.
Na mashekhe ugonjwa upo kwa mashekhe.
Inawezekana hata mimi ninayezungumza hapa. Naam, inawezekana mimi ninayezungumza hapa wanaonisikiliza wanasema makubwa, huyu naye anaitwa shekhe. Asante. Inawezekana vipi? Kwa sababu tabia yangu kule mtaani huenda si nzuri. Ukweli pamoja na nini? Na nafsi.
Na nafsi nao.
Lakini twende daraja ya nne, as-sidqu ma'al usrati.
Naam.
As-sidqu fil bait ma'al usra. Ni mtu kuwa mkweli katika nyumba yake na familia yake. Bitahammul mas'uliyati tarbiyatihum ala sidq, kwa kuwalea katika ukweli. Si tumeelewana vizuri?
Vizuri sana. Vizuri sana.
Ukweli ndio tabia ambayo inatakiwa watoto wakuzwe nayo na wakubwa wazeeke nayo. Leo kwa masikitiko makubwa, mtu ana miaka 70 anasema uongo.
Ukweli.
Lakini kumbe sifa ya ukweli inatakiwa tukue nayo na tuishi nayo.
Yule mtoto kuna uongo huwa anadanganywa.
Naam.
Wewe pumzika, nakuletea pipi. La, huu nao ni uongo mbaya.
Mtume karuhusu uongo wa aina tatu, illam akun mukhtian. Sehemu ya kwanza ni mtu kumdanganya mke wake kwa ajili ya kumridhisha mambo ya powe. Kumdanganya mke wako, mimi nitakufanyia hiki, nitakufanyia hiki, mimi na hivi na sema utakayosema, ikiwa lengo ni kumridhisha, ruhusa, huo uongo hauna shida.
Mambo ya poe.
Lakini sehemu ya pili ni kusema uongo kwa ajili ya kuwapatanisha wawili waliogombana. Bwana Isa Mkalinga anaona aibu, bwana wewe anakupenda sana. Nimesikia mwenyewe anasema bila shaka yule, ndio mimi lazima nilijua atarudi tu kwangu.
Alafu kisha unaenda kwa yule mwingine unamwambia bwana, yule bwana anasema hivi. Wakikutana wale wataona wanacheka, huo unaruhusiwa.
Huku umedanganya apenda, umedanganya.
Naam.
Ukienda wakishakutana wale shaungana, umetengeneza.
Hiyo haina shida. Na sehemu ya tatu Mtume anasema alharbu khud'a, vitani. Katika vita hakuna ukweli. Hizo sehemu ngapi?
Sehemu tatu.
Nje na hapo tutakwenda pabaya. Nisome hadithi ya Mtume Muhammad ambayo sasa hadithi hii tusikilize vizuri, ndio inabeba mada hii.
Sallallahu alaihi wasallam. Hai.
Mtume anasema alaikum bisidqi, jilazimisheni kusema kweli na nyinyi kuwa wa kweli, kwa sababu sidqi ni sifa inakuwa lilkalami wal mutakallim. Mtume anatutaka ni amri hii, ni ismu fil amri, lazimianeni na kusema kweli na nyinyi kuwa wa kweli, kama tulivyoeleza mwanzo kule, ukweli katika matendo na kwa nini?
Na kusema naam.
Fa inna sidqa, hakika ukweli, yahdi ila albirri, unamfikisha mtu katika wema.
Wema.
Tutie nanga kidogo hapa.
Naam.
Hii fi'lu hada yahdi lughatan yaduru ala arba'ati maani, ina maana nne, lakini hapa ina maana ya ausala ila ghaya. Ukweli unamfikisha mtu katika wema. Wema ni daraja iko juu kuliko uchamungu,
Wema daraja la juu kuliko uchamungu.
ni daraja iko juu kuliko uchamungu na iko chini kuliko daraja ya ihsani, an ta'budu Allah ka'annaka tarahu. Kuna daraja tatu. Sasa hii daraja ya wema iko juu kuliko uchamungu. Kivipi? Kwa sababu ukisoma katika surati Al-Mujadala, Mungu anasema wala tatanajau bilbirri watanajau bilbirri wattaqwa, zungumzeni, nong'oneni mambo ya wema na uchamungu. Utaona hapa kuna atf, taqwa imeunganishwa katika birri, kimetangulia, umetangulia birri, na katika lugha al-atfu yaqtadhi at-taghayur, yani atfu inahukumilia ni vitu viwili tofauti, kuna mabadiliko kuonyesha kwamba birri ni kitu kingine na uchamungu ni kitu kingine.
Katika wema.
Labda kwa kuweka wazi zaidi, uchamungu ni imtithalu al-awamir wa ijtinabu nawahi.
Ndio ni?
Uchamungu ni kufata maamrisho na kuacha makatazo, ndio uchamungu.
Ndio uchamungu. Na wema.
Wema ni atawassu fi fi'li alkhair fawqa martabati taqwa. Wema ni mtu kufungua, kupanua wigo wa kufanya mambo ya kheri.
Ya kheri.
Sasa ambaye hajawa mcha Mungu hawezi kuenda katika daraja ya wema. Mtume akasema fa innal birra yahdi, fa inna sidqa yahdi ila albirri.
Naam.
Sasa kama mtu haswali swala tano, haendi hija na uwezo anao, na hatoi sadaka wakati anaweza, huyu mtu hawezi kuwa mwema.
Hatoi sadaka, mzigo anao.
Nieleweke vizuri hapo.
Vizuri sana.
Hawezi kuwa mwema kwa sababu wema ni daraja ya juu kwanza ucha Mungu.
Ya juu kabisa.
Tumeelewana vizuri?
Kwa hiyo mtu anaweza akawa mcha Mungu lakini sio mwema.
Sio mwema. Hata kwenye surati Maida aya 6 Mungu anasemaje? Wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika wema na ucha Mungu.
Ala birri wa taqwa. Wema cha Mungu. Naam. Ni vitu viwili tofauti hivyo.
Vitu viwili tofauti. Sasa katika birri hapa, wa innal birra yahdi ila aljanna, wema unamfikisha mtu peponi.
Yahdi. Naam. Peponi.
Sasa kama mtu hajawa mwema hawezi kwenda.
Peponi.
Soma katika surati Infitar kama sikosei, Mungu anasemaje? Innal abrara lafi naim, kwa hakika watu wema watakuwa katika pepo.
Naim.
Wema aliyosema Mtume Muhammad. Kwanza uwe mkweli, ukweli unakufikisha kwenye wema, wema unakufikisha peponi.
Wema, wema. Peponi.
Na hatuwezi kuwa wema mpaka tuwe wacha Mungu.
Wacha Mungu.
Ucha Mungu ni kuacha riba, ucha Mungu ni kuacha zinaa, ucha Mungu ni kuacha yote tuliyoharamishwa na pombe na mengineo.
Kwa hiyo mtu ukitoka kwenye daraja la uchamungu ndio unakwenda kwenye wema.
Naam, kwenye wema. Ukitoka kwenye wema unaenda kwenye ihsani. Ihsani nini? Unamwabudu Mungu kama vile unamuona, na kama umuone yeye anakuona.
Unamuona. Sheikh, daraja kubwa hilo.
Maana yake ifikie mahala, Sheikh Isa Mkalinga, unapotoa sadaka unasema Mungu ananiona. Utatoa ili watu wakusifu?
Ah, wapi? Ah, wapi?
Naam,
Huwezi kufanya hivyo, utajificha.
utajificha. Na ndio maana sasa hivi baadhi yetu, Mwenyezi Mungu atuongoze, tunasaidia, lakini ukigombana naye anataja yote yote, hana lolote, mimi nimemsaidia.
Anayataja.
Katika surati al-Baqara Wala tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msibatilishe kukosa thawabu za sadaka zenu kwa kutaja na kuwaudhi mliowapa.
Wa adha.
Kwa nini? Kwa sababu tunatoa sadaka tukiwa sio wema. Unatoa ili waambiwe fulani anatoa. Hadithi hii ina falsafa kubwa sana. Fa innal birra yahdi ila aljanna, mtu hawezi kwenda peponi mpaka awe mwema, na huwezi kuwa mwema mpaka uwe mkweli, na huwezi kuwa mkweli mpaka uwe mcha Mungu.
Ila janna. Mwema. Kweli.
Lauti tunajipamba na sifa hii ya Mtume Muhammad, wallahi tutasilimisha watu kabla ya kuambia silimu. Ile kukuona tu anasilimu, kukuona. Wangapi wamesilimu kwa kumuona Mtume Muhammad?
Wengi. Maswahaba wenye majina makubwa.
Na Sheikh Isa Mkalinga, Mungu anatupenda na kutuhurumia. Laiti ingelikuwa tuna macho hayo ya ndani tukaonana hizo roho zilivyo, basi hata watu kwenye TV tungekimbizana.
Kwamba ungeweza kuchungulia yaliyo kwenye
Tumevaa nguo nzuri na majoha, lakini moyo, anta birruhi, anta birruhi la biljisadi insanan, wewe ni kwa roho ndio unakuwa mtu, sio kwa mwili. Lisanu lfata nisfun wa nisfu fuaduhu, yani nusu ya mtu, uzuri wa mtu upo kwenye ulimi na nusu nyingine kwenye moyo, kilichobaki ni nyama na mifupa na vinginevyo.
Shekhe, kwa maisha yetu ya leo haya, kwa haya maisha yetu ya leo haya, ili mtu ule lazima udanganye, ili mtu uvae lazima udanganye.
Naam.
Hivyo wema wenyewe tunaupataje?
Mtume anasema, jawabu lako.
Umetolea mfano mwanzo, unaona mchele huu umetoka Mbeya huu, kumbe umetoka Tunduru.
Naam. Amesema Mtume Muhammad, ulama wanatuambia as-sidqu asasu sumuwi almujtama'i wa irtiqai, yani ukweli ndio chanzo cha maendeleo ya nchi yoyote duniani. Mtume anasema albayi'ani bilkhiyari ma lam yatafarraqa fa in bayyana wa sadaqa burika lahum fi bai'ihima, wafanya biashara muuzaji na mnunuzi wakisema kweli na wakabainisha, Mungu anawapa baraka kwenye biashara zao. Yani maana yake anayeuza mchele duka moja akiwa mkweli katika biashara yake, ndani ya mwaka atafungua duka jingine, Mungu anampa baraka. Lakini wakisema uongo na wakaficha, muhiqat barakatu bai'ihima, inafutwa baraka ya mauziano yao. Wangapi? Mimi nataka nyama, unanipa mifupa. Nataka nyama kilo, sijakwambia mifupa.
Sasa kuna nyama inayokosa mfupa shehe.
Au sio shekhe? Wakati mwingine tunashuhudia shekhe, mifupa ni mingi kuliko nyama. Zipo bucha hizo shekhe.
Sasa mtu anakuambia sasa wewe nikikupa nyama tupu mifupa nitampa nani? Mimi nimenunua na mifupa.
Angalau mtu amwogope Mwenyezi Mungu katika uuzaji wake. Huyu kanipa pesa ya kilo moja, angalau basi nyama ziwe nyingi kuliko mifupa. Sote ni mashahidi, kila mmoja anashuhudia. Hii nyama mbona ni ya jana? Huyo muuzaji ulimwambia hii nyama ni ya jana ili achague anunue asinunue.
Sasa ukienda hotelini bwana, kwenye hizi hoteli zetu za klasi ya chini, asubuhi tunakuwa kuna supu.
Naam. Naam.
Kuna supu hiyo ndo nyama imechemshwa leo. Ile supu ile ikibaki mchana inageuka inakuwa rosti. Inakwenda rosti ile, isipoisha kesho inakuwa makange.
Naam.
Nyama hiyo
Hapa inatakiwa yule muuzaji kwa maelekezo ya Mtume Muhammad aweke wazi huyu anayenunua.
na nyama haina ladha hata kidogo sha.
Naam, mwambie bwana, hii nyama hii, hii nyama hii ninayokupa hii ni ya asubuhi.
Imetoka supu, rosti, makange.
Uko tayari? Ah, basi nipo. Unampa. Lakini sasa sisi tunaogopa.
Sasa ngoja nikwambie kitu.
Naam.
Yuko ni vitu ambavyo vimetoka kwenye comedy.
Naam.
Yule comedian yule bwana alikuwa anauza nafikiri kama sio mbaazi au njegere. Mbaazi unazijua? Kwenu zipo mbaazi.
Maarufu. Naam.
Anauza njegere. Akawa bana, jamani mimi nauza mbaazi, mbaazi hizi nilikozichukua kwa hivi lazima pike masaa matatu. Nauza mbaazi, nauza njegere, vitu vyote hivi hivi lazima uweke jikoni masaa matatu. Watu wakawa wanunui. Na huo ndio kweli. Akamwambia, kumbe bwana hivi nitakuwa siuzi. Akabadilisha, jamani njegere maji mara moja. Ukiweka tu tone moja mbaazi zimeiva.
Hapana, kwa sababu as-sidqu yunji, ukweli unaokoa.
Sasa sisi wenyewe hatutaki ukweli.
Naam. Naam. Sahihi.
Hatutaki ukweli. Nchi ilivyobadilika, dunia ilivyobadilika sasa hivi watu hawataki ukweli. Kienda hapo maduka ya Kariakoo kwa watu wasiokuwa waaminifu, hivi vipuri vya magari. Yaani kipuri kimoja vinatengenezwa viwili. Kuna hiki feki na hiki kweli. Sasa watu wanakuambia kabisa hiki feki. Sasa watu wakawa wananunua kile feki kwa sababu ya bei nafuu. Sasa wakaambia ile kweli hivyo.
Kwa hiyo mtu hataki kuambiwa ukweli, dunia imeshafikia huko shekhe.
Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye tunamzungumzia hapa alisema kwamba hadithi sahihi, arba'un idha kunna fika fala alayka ma fataka min ad-dunya. Kuna vitu vinne ukiwa navyo mtu hakuna utakacholalamika katika dunia. La kwanza hifdhu amanati, ni kutunza amana, uaminifu ulioaminiwa na jamii, ukafanya kama vile inavyotakiwa. La pili wasidqu hadithin, na mazungumzo ya kweli.
Ya kweli.
La tatu wa husnu khaliqatin, na mtu kuwa na tabia nzuri au kuwa na rafiki mwema. Jambo la nne wa ifatun fi tu'matin, kuacha ya haramu katika chakula na pesa. Kilichokuwa cha haramu ukiacha hata kama ni kitamu, basi wewe utapata chochote unachotaka katika dunia.
Wewe mzee,
Huyu ni Mtume Muhammad.
Kuacha chakula cha haramu.
Naam, na pesa.
Sasa hizo pesa zenyewe sehemu kubwa zinatafutwa kwa misingi ya haramu, na ikipatikana hela ya haramu inakwenda kununua wali.
Katika pesa kuna mifumo ya kisheria. Pesa haiingii katika dhima mbili. Yaani mfano kuna mtu nimeenda kununua kwake mchele. Yeye ni muuza mchele. Mimi nimetoa pesa yangu nikanunua. Lakini yeye ule mchele kadhulumu kule. Dhambi inabaki kwake. Haingii kwangu.
Kwako.
Na ni hivyo hivyo mtu kachuma pesa kwa njia ya haramu yeye.
Yeye.
Mimi nikaenda kuchukua pesa ile kwa kumuuzia kitu. Ile pesa ikifika kwangu, ile dhambi inaishia kwake yeye mwenyewe.
Wewe mwenyewe ulioipata pesa umepata kwa dhuluma, ukanunua mchele, walaji.
Sasa ile pesa umeichukua kwa dhuluma ukaenda kununua mchele, basi Ile ni dhuluma, unawalisha moto.
unapeleka nyumbani kwako. Unawalisha dhuluma.
Naam, lakini sasa Wale wa familia kama hawajui kazi yako, dhambi inabaki kwako wewe mwenyewe.
wale si hawajui?
Lakini kama wanajua, na mara nyingi wake wanajua, anaweza akajua kwamba mume wangu biashara zake na simu si anasikia unavyozungumza. Inatakiwa mke amkumbushe mume wangu, bora tule chakula ambacho
kwa mwanamke gani ukumkumbusha?
Hawatamwambia mimi ninachotaka
wewe shetani wewe.
Ndio tunakumbushana, ndio maelekezo ya Mtume Muhammad.
Naam.
Naam. Tunakumbushana ili kwa sababu mbele ya safari hapo
Tusisahau kuna daraja la nne. Tumezungumza daraja tatu. Bado daraja la nne la ukweli.
Daraja la nne la ukweli ni as-sidqu fil baiti. Kwanza kuwa na Mungu. La pili ni kuwa mkweli na Mtume. Daraja ya tatu ni kuwa mkweli na nafsi yako wewe. Daraja ya nne kuwa mkweli nyumbani.
Kumbe mimi ndo nilipitwa hapo kama mambo mengi. Tulizungumza mpaka tukasema watoto kuwafundisha
wakuzwe katika makuzi ya ukweli.
Naam.
Kwa hivyo
ulikuwa unasema wake watukumbushe wanaume kwa kutafuta.
Ilikuwa zamani wanawake wa zamani, hata sasa hivi wapo baadhi yao. Mke akitoka, mume akitoka asubuhi anamwambia mume wangu ittaqillah inna qad nasbiru ala al-ju', si tuweze kuvumilia njaa lakini hatuwezi kuvumilia juu ya moto wa jahannam. Kwa hivyo mume na mke lazima kila mmoja ampe nasaha mwenzake, kwa sababu la sivyo tutaenda wote qu anfusakum wa alaykum nar.
Kuna nyumba hapa duniani hapa, mume anatoka anashikwa shati, rudi hapa, unaondoka ondokaje hapa? Unatoa chachaji sisi wewe. Wewe mwanamke huyo ndio kukwambia kuombea dua.
Na Sheikh Isa Mkalinga, kuna mambo mengi, kuna jambo kubwa ambalo tumejisahau wengi Waislamu. Katika surati Hudi aya ya 6 Mungu amesema wama min dabbatin fil ardi illa ala
Allahi rizquha
wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Sio binadamu, kile kinachotembea juu ya ardhi mpaka sisimizi, riziki yake inatoka kwa Mungu. Hizi kazi ni sababu nyoyo zetu zishikamane na Mwenyezi Mungu. Atakaye acha mambo haya ya uongo kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, riziki itamuijia nyepesi kabisa, Mungu ataileta. Kwa sababu uongo yahdi ila alfujur, iyyakum walkadhiba, hadithi tunaimalizia, jitahadharisheni na kusema uongo, fa inna alkadhiba yahdi ila alfujur, uongo unamfikisha mtu kwenye uovu, wa inna alfujura yahdi ila an-nar, ule uongo unamfikisha mtu, ule uovu unamfikisha mtu katika moto. Katika surati Infitar Mungu anasemaje? Wa innal fujara la fi jahim. Kashamaliza Mungu, watu waovu watakuwa katika moto wa jahannam.
Allahu Akbar.
Mungu atunusuru.
Kuna mambo mawili wakati tunakwenda tamati ya kipindi chetu.
Naam.
Mtu kichwa yani ameshapiga mahesabu yake akaona mimi leo imekataa. Leo Nikilazimisha kutoka naweza kurudi na dhambi, kwa sababu kuna kwenda naweza Kwenda hata kuiba nipate nauli ya kurudi kwa wanaoishi mijini.
imekataa. Naam.
Mtu akaona bora abaki nyumbani. Lakini liko neno hapa, toka mguu uliotoka, kuna lugha za namna hizo.
Naam.
Kipi bora? Yule ambaye amekosa maarifa kabisa abaki nyumbani akitegemea riziki itakuja pale pale, au atoke hata kama hakuna mpango wa kupata hela?
Kwanza kubaki nyumbani ni bora, kwa sababu ikiwa unapoenda huna uhakika, baki nyumbani ufanye ibada. Kuna sunnati duha rakaa 8 mpaka 12.
Mashaallah.
Tunaambiwa la faqra ma'a duha, anayeswali sunnati duha kwa ajili ya Allah, Mungu hatomnyima riziki. Lakini soma Qur'ani, mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Salam.
Sio ukae nyumbani uanze kuangalia TV. Kaa ufanye ibada, umuombe Allah subhanahu wa ta'ala.
Tumemaliza.
Naam.
Kwa leo tulikuwa tunazungumzia ukweli juu ya mazazi ya Mtume.
Kuna swali ulisema utauliza au dakika zimeisha?
Kwa bahati nzuri ndio tunasema, kwa bahati nzuri kwenye upitaji huu ushapita, na bila shaka Dinani Mpyagira, mwenyekiti wa halmashauri ya Nachingwea, jawabu ameshalisikia.
Naam. Inshallah. Naam.
Kwa hiyo wewe tu kama una nasaha tofauti za kuwanasihi Waislamu juu ya ukweli katika kipindi hiki cha mazazi ya Mtume, sekunde 30.
Inshallah. Naam. Nasaha zangu mimi kwanza naihusia nafsi yangu na kuwahusia tuadhimishe mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, twendeni katika kila maulidi.
Naam.
Lakini la pili, tushikamane na sifa ya ukweli, tutafanikiwa.
Bas, mimi nakushukuru.
Naam.
Mtazamaji, kwa hakika bila shaka utakuwa pamoja nami. Leo tulikuwa tunauangalia ukweli, na ukweli huu umechimbuliwa na kiongozi wa umma huu, si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo leo tunapozungumza mada hii ndio mwezi ambao yeye kazaliwa kwao. Na kama ambavyo umeshuhudia katika maeneo mengi ya Waislamu wengi wanaompenda Mtume, wameshaanza kuona zile shamra shamra za kuelekea kufurahi kwa ajili ya kuzaliwa kwake, kama ambavyo Sheikh ametukumbusha na amesoma aya inayosema basi kwa kuzaliwa kwa Mtume na watu wafurahi, furahini bila kupichuka au kupinduka au kuvuka mipaka ile ya furaha, furaha ambayo itakwenda kuwapelekea kupata thawabu na kulipwa kheri. Lakini muhimu zaidi kuliko yote, twendeni tukaishi kama ambavyo ametuelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na leo tumeangaza kwenye eneo la ukweli. Twendeni tukawe wa kweli, tuishi kwa ukweli, matembezi yetu yawe kiukweli, maisha yetu yote yatawaliwe na ukweli. Kwa kudumu hivyo itatupelekea kuwa watu wema, na kama Sheikh alivyotukumbusha, ukiwa mwema sehemu yako ni katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na atudumishe na katika maisha hayo ya ukweli, tufe na tuingie kwenye pepo yake kwa uwezo wake, kwa mapenzi yake, kwa baraka ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi ni Isa Mkalinga, kipindi leo kimefika mwisho. Inshallah wiki ijayo tutakuwa na mwanachuoni kijana kabisa ambaye kwa sasa anakuja na madini mengi, ni Al-Ustadhi Qasim Mtwanga. Ana vitu vingi sana. Inshallah wiki ijayo Allah atufikishe ili tuweze kumsoma Sheikh Qasim Mtwanga. Kwa leo, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kutana na Tabibu Mokiwa kutoka Kucha Traditional Clinic. Tunaotibu magonjwa kwa kutumia dawa zinazotokana na mimea asili. Tunakuletea dawa iitwayo Mviru. Ni dawa ya mmea asili ambayo inasaidia matibabu ya matatizo ya uzazi kwa wanawake, tatizo la bawasili ya ndani na nje, pamoja na matatizo ya miguu kuwaka moto, kuvimba na kufa ganzi. Pia tunakuletea dawa iitwayo Mkambi. Hii ni dawa inayosaidia kutibu matatizo ya nguvu kwa kina baba, tatizo la tezi dume na tatizo la kisukari. Huduma hii tunatuma mikoa yote na nchi jirani kwa uaminifu mkubwa. Tabibu Mokiwa anapatikana Kucha Traditional Clinic iliyopo Mwananyamala karibu na Sheli ya Oryx. Uliza ofisi ya CCM kwa Kopa, utaona ofisi imeandikwa Kucha Traditional Clinic. Piga simu sasa kwa namba 0782933223 na 0712512023. Dawa hizi zimesajiliwa na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala. Afya yako ni jukumu letu, nyote mnakaribishwa.